Temptation should come.
Lakini Mungu atafanya mlango wa kutokea.
But God will put a gate to go out.
Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 13.
1 Corinthians 10, line number 13.
Majaribu hayana budi kuja, lakini Bwana atafanya mlango wa kutokea.
Temptation should come. God will make a gate to go out.
Huo ndio ujumbe ambao Mungu ametia ndani ya moyo wangu siku ya leo
The message that God put in my heart today.
kwenye hii ibada nzuri ya manukato ya Bwana.
This good service of praising alone.
Majaribu hayana budi kuja,
Temptation should come.
lakini Bwana atafanya mlango wa kutokea.
God will make a gate to go out.
Soma hapo.
Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13.
Ndio.
Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu.
Hebu sema kawaida ya wanadamu. Sema tena kawaida ya wanadamu.
To man.
Mwambie mwenzako kila jaribu ni kawaida ya wanadamu.
Tell your neighbor, every temptation they common to humans.
Mshike mkono mwambie kawaida ya wanadamu.
It is very common to human.
Endelea kusoma.
Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili.
Ndio. Endelea. Ndio. Pamoja na lile jaribu ili muweze kustahimili. Majaribu hayana budi kuja.
Temptation should come.
Jaribu alikuwapasa ninyi,
Temptation should be to you.
alikuwapata ninyi isivyo kawaida ya wanadamu.
May not come to you out of the common.
Lakini pamoja na jaribu lile magumu, mabaya, Bwana atafanya na mlango wa kutokea.
Though this temptation, very difficult one. Very difficult. God make a way to go out.
Tunapaswa tujue jaribu linapokuja kuna mlango umefunguliwa.
We need to know that when temptation comes, there's a gate that is open.
Kuna mlango umefunguliwa.
There's a gate that is open.
Kwa hiyo kama lilivyoingia,
The way it enters,
kama lilipofika ndani,
entering inside,
kama mgeni alivyokaribishwa akaingia ndani, ndivyo mgeni atakavyotoka.
and the stranger came inside, and enter inside, the same stranger may go,
Ndivyo mgeni atakavyotoka.
the same as he may go away.
Sasa majaribu yako ya namna nyingi,
Temptation has a lot of kinds.
yako ya namna nyingi,
There are several kinds of temptation.
yako ya namna nyingi,
There are several kinds of temptation.
lakini lazima ujue mpaka unajaribiwa, Bwana ameruhusu, mbingu zimeruhusu,
You must know that until you are tempted, God allows. The heavens allows it.
mbingu zimeruhusu upite kwenye kipindi cha kujaribiwa kwako.
Heavens are allowed to pass in that period of temptation.
Mbingu zimeruhusu.
Even they allow it.
Jaribu lolote linapokuja,
Any temptation came,
maana yake shetani ameweka kambi kwenye maisha yako.
it means that devil is camping in your house.
Adui ameweka kambi kwenye maisha yako.
Enemy is camping in your life.
Lolote linapokuja,
Whatever it comes to you, because God may never afflict a human being,
kwa sababu Mungu hawezi kumtesa mwanaye, hawezi kumfanyia uharibifu mwanaye.
may never do destruction to his son.
Lakini Mungu anachokifanya,
God, what he do,
yeye anatoa mwamvuli wake,
he may remove the umbrella, remove the umbrella, then remove the grace
anatoa wingu lake, anatoa neema ambayo amekuwekea inayokulinda na kukutunza.
that he cover and protect and save you.
Na anapotoa ile neema au lile wingu,
When he remove that cloud,
ndipo mjaribu anapopata nafasi,
then tempter get a chance.
ndipo shetani anapopata nafasi.
The devil get a chance.
Na kuna sababu kwa nini Mungu anatoaga mwamvuli wake.
There are reasons why God removed the umbrella.
Sababu ya kwanza
The first reason,
ni ili kukupa mtihani,
in order to give you test.
kipimo cha kupima imani yako.
The test for your faith.
Ninapokuwa mbali na wewe, baraka zinapokuwa mbali na wewe, utaendelea kushikamana na Mungu wako
When you are far and you, blessings are far from you, may you progress, sustain to be close.
au
Oh,
umempenda kwa sababu ya vitu?
you love God because of things.
Na mara kadhaa Mungu hutamani kuiangalia imani yetu, ni imani iliyojengwa katika misingi ya vitu au imani iliyojengwa katika misingi ya neno?
God like to see our faith. Is it beauty from the things or beauty from the word of God?
Msingi wa imani yetu ni nini?
What is the foundation of our faith?
Vitu tulivyo navyo.
Things that we have.
Maana kuna watu ambao wana tabia ya kusisimuka katika imani.
There are people that to make feelings here.
Wana tabia ya kusisimuka pale ambapo wanasikia kitu kizuri, matendo ya miujiza Mungu amefanya kwa mtu fulani, amesikia mtu fulani ametendewa, na yeye anasisimuka, imani yake inapanda juu.
They are stimulated when they hear something good. The miracles God is done to someone. Yes, someone has been done something. Also, he tends to be stimulated. Then he may be raise his faith.
Kuna mtu anasisimuka kwa sababu Mungu amemtendea,
Someone may be stimulated because God has done to him.
na wakati mwingine anaweka viapo vya ajabu: ninampenda Mungu kwa nguvu zangu zote, kwa akili zangu zote, kwa moyo wangu wote, hakika kwa hili sitamwacha.
Someone may swear, marvelous. I like God by all my power, by all my mind, by all my heart. For sure, I'll never leave my God.
Wengi tunapokuwa kwenye baraka, hayo ndiyo maneno yetu, maneno ya kumtukuza Mungu, kwa sababu tuko kwenye kipindi cha furaha, tuko kwenye level ambayo
That's how when you are blessed. They want to glorify God. The time of joy. The level
moyo wetu umechangamka sana kuliko nyakati zingine zozote.
is very charming. The other times,
Kwa hiyo kuna nyakati ambazo Mungu anatamani kufanya mtihani kwako, kuleta mtihani,
there are times when he wish to our test to you, to give you a test.
ndio anatoa mwamvuli wake, alafu anakuacha,
Then he may remove the umbrella. Then he may leave you alone.
anakuacha ujaze nafasi zilizoachwa wazi
I need to fill the gap that is open.
ambazo yeye mwenyewe ameziacha wazi.
That he himself leave them blank.
Hapo unakuta hakuna kitu kinachoenda, hakuna sentensi unayosema ikasikilizwa.
You see now, nothing moving. No sentence may say and be heavy.
Kila unaongea naye anakuona kama taila.
Whoever may speak out to you may think like you're up there.
Jaribu halimpati mnyama, jaribu limempata mwanadamu,
Temptation. You never go to the animal. Temptation may come to human being.
limempata mwanadamu.
It is coming to human.
Yako majaribu ya kukosa fedha, kuyumba kiuchumi, kupanda na kushuka, yako ya aina nyingi.
There is a kind of lucky money to waver the economy, to go up and down. There are several kinds of them.
Majaribu kwenye familia, majaribu kwenye ndoa.
Temptation in the family, temptation in the marriage, the good family, the good marriage, a peace dominating there, the joy dominating.
Uko na familia yako nzuri, ndoa yako nzuri, amani imetawala, furaha imetawala, lakini ghafla mnapitia kwenye kiangazi, kwenye jua kali, hamna maelewano.
But very suddenly, passing dry time in the sunlight, no any agreement.
Yaani mkielewana leo, baada ya masaa kadhaa mmekorofishana.
When you agree together today, after some time you are conflicting each other.
Mkielewana leo, kesho mmekorofishana, mpaka mnashangaa nani aliyeingia katikati yetu?
When you are together today, tomorrow you are conflicting until you are surprised. Who enter between us?
Mbona tulikuwa na furaha vizuri, tulikuwa tukiongea tunaelewana, tunatiana moyo, tuna amani, tunakwenda vizuri, pasipo kujua kwamba mnapita kwenye jaribu.
Having a good joy. We talk and agree each other. We are encouraging each other. We have peace. We are going well. We not knowing that you pass in the temptation.
Watu wanafanya maamuzi mabaya, maamuzi ya kuachana.
People, they decide bad decision to divorce.
Kila mtu anamwona mwenzake hafai, huyu anakwenda kulia, huyu anakwenda kushoto, lakini kumbe mlikuwa vizuri katika upendo, katika amani, lakini ndoa imepita kwenye jaribu na mnashindwa kujua kwamba hili ni jaribu katika ndoa.
Everyone may see other not good. This is going right, they may going left. Maybe you are very nice in love, joy, but to pass in the challenge. Fail to know that this is the temptation in marriage.
Mnashindwa kujua mko kwenye jua kali.
Fail to know that it is the sunlight.
Amen.
Amen.
Kila mtu anapaswa kujua
Everyone is supposed to know.
kama jua linatoka mashariki
If the sun comes from the east, and we are just stay on it, when it is so nice, it's not burning us.
na asubuhi tunaliotea likiwa zuri, halituunguzi. Kuna wakati jua linasogea, likai pale pale,
Sometimes may move, may stay in the middle of the sky.
litafika linakuwa la utosi hapa, wakati dunia inazunguka ili tupate masaa 24, jua linafika katikati,
When the so to get 24 hours, be in the center of the, it is so shining, very.
jua linawaka, jua linakuwa kali, na kuna wakati jua linasogea linakwenda kuzama.
Sometimes it moves to go in the right,
Tunapata asubuhi, mchana, jioni, giza linaingia.
get morning, afternoon, evening.
Na ndivyo vipindi vya mwanadamu pia ndivyo vilivyo.
What's the time of human beings?
Kuna wakati wa baraka, kuna wakati wa changamoto nzito kwelikweli, kwa sababu jua likianza kukolea kuanzia saa 5 ya asubuhi alitanyamaza mpaka saa 9.
Time of blessings, time of challenges, very heavy. When we start to shine from the 11 a.m., then stop until 3 hours p.m.
Jua linawaka tu kali, yaani hata ukijaribu kuinua mguu uweze kutembea, bado jua linakuunguza.
May shine very hard. To step on, they may just burning you.
Lakini ikifika saa 10, saa 11, saa 12 jua limepoa, saa 1 ya usiku amani imerejea.
When we reach at 4 or 5 or 6, it is very cool. Then 7 is restored.
Ndio Ndivyo ilivyo kwa mwanadamu pia.
The same as to human being.
Ongeza makofi mengi kwa Yesu.
Add many clap to Jesus Christ. Hallelujah.
Kwa hiyo sasa tunapaswa kuvielewa
So now, we need to understand about this.
kama vile jaribu lilivyoingia
The same temptation entered, the same will go away.
ndivyo litakavyotoka. Hayana budi kuja.
They are supposed to come.
Na kuambia leo,
I'm telling you today, the time you lack money,
kuna wakati utakosa fedha. Kuna wakati pamoja na Roho Mtakatifu uliye naye,
give the Holy Spirit you have,
pamoja na unanena kwa lugha, pamoja na sadaka unazotoa, utagombana na mke wako, utagombana na mumeo.
though you are chanting through language, though you give offerings, you may conflict with your wife, you may conflict with the husband.
Mungu asaidie msipigane na mangumi, lakini maneno makali yatatoka, mtaparulana kweli kweli, lakini mjue kwamba mnapita kwenye nyakati ngumu.
God may not help you, but the bitter may come out. You may roar each other, but know that you are passing the difficult time.
Hamna sababu ya kuachana.
No time to divorce.
Mnapaswa kujua kuna kesho inayokuja, tutakuwa kwenye wakati ambao ni mzuri kama tuliokutana siku ya kwanza.
No, there is tomorrow which is coming. Having the good time that we have already met before.
Mungu ni mwema.
God is good.
Majaribu yanapokuja huwa yanachanganya kichwa, ufahamu unayumba,
Temptation will come, they confuse you. You may wave
lakini najaribu kukufundisha ili yanapokuja ujue namna ya kukabiliana nayo, kwa sababu kama unaishi hapa duniani
and to teach you when they come how to accomplish it. If you live in this world,
bado haujafa, basi ujue haujapumzika bado.
you never die. You have never rested.
Mungu ni mwema.
God is good.
Mgeukie mwenzako, mwangalie usoni,
Turn to your neighbor and look at his face.
mwambie kama hautaki mikiki mikiki,
If you don't need this kind of hard work, let us take you to the grave.
tukupeleke kaburini ukatulie, upumzike kabisa kaburini.
So to go there in the grave and rest.
Lakini kama bado uko hai, shetani naye bado hajafa.
If you are alive, devil also has never died.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Add many clap to Jesus Christ.
Kwa hiyo mikiki mikiki huwa haiishi.
So this working is never ending.
Ndio maana wale ambao wamepumzika, wamelala, tunasema wapumzike kwa amani.
Those who have rested, they will rest. Let them rest in peace.
Amen.
Amen.
Lakini wewe hauna cha kupumzika. Kila wakati umeshika silaha katika uwanja wa vita,
All time you hold it, the weapon the field of battle.
shetani akitoa makucha, unajua hii ni saa yake.
When devil give you the nails, you see, this is power.
Wakati ambapo baraka zinakuja, unajua sasa hili ni wingu la Mungu kwenye maisha yako.
Blessings come. So this is the cloud of God in my life.
Ni Mungu sasa amenijiria.
This God came to me.
Bwana sasa yuko upande wangu.
God is in my side.
Sema amen.
Say amen.
Kitu unachopaswa kujua, majaribu yana urefu tofauti tofauti
What you need to understand is, temptation has a different long
kulingana na baraka ambazo Mungu anakusudia upande wako.
according to the aim of blessing God gave to you.
Kuna mtu anaweza kupita kwenye majaribu miaka 10, miaka 10, na mara baada ya miaka 10 akaziona baraka.
Some may pass for 10 years. For 10 years. After 10 years, may see his
Kuna mtu anaweza kupita kwenye majaribu miaka 20, haijui familia, hajaonana na familia yake.
pass for 20 years. You know the family? Has never met with the family.
Yeye ni maisha ya kukimbizana tu, ni changamoto.
You have to run out. Very challenging.
Miaka 20 yuko kwenye mapambano, lakini mara baada ya miaka 20 anakwenda kwenye baraka zake.
20 years in the fighting. After 20 years, going to the blessings.
Ukubwa wa jaribu lako ndio ukubwa wa baraka zako.
The greatness of your challenge is the greatness of your blessing.
Ukubwa wa mapito unayoyapitia, mapambano, ukubwa ambao shetani ametoa macho kwako.
The greatness of your blessing, the fighting. The greatness devil looking to you.
Unapokuwa na kundi kubwa la maadui,
We have a group of enemies.
kundi kubwa la maadui wanakusema vibaya, wanakucheka, hawasemi mema kwa ajili yako, na wakati mwingine ukuwakosea kitu, lakini wamejitengeneza wao wenyewe kuwa maadui.
Group of enemies. They talk bad to you. They are laughing to you. Don't talk good to you. Sometimes you never do mistake to them. They said to become enemies.
Usichukie sana, jua uko kwenye jaribu.
Don't be hatred. Know that you are in the temptation.
Kwa kundi lile lile la ukubwa wao, ndivyo Bwana anavyoandaa malaika wengi kwa ajili yako na baraka nyingi kwa ajili yako.
The same greatness they have. God prepare many angels because of you and many blessings to you.
Mtu mwenye maadui wengi, maana yake ana baraka nyingi, ana kitu kikubwa, na hakuna mtu mwenye kitu kikubwa akawa na maadui wachache.
The one has many enemies. He has many blessings. Has a great thing. No one has a great thing may be having few enemies.
Ukiona na maadui wengi, jiheshimu mwenyewe kwamba Mungu amenifanya kuwa wa tofauti, amenifanya so special kwenye maisha yangu.
If you have many enemies, honor yourself. Got me distinct. Very special in my life.
Mimi ni wa maalumu sana, Mungu amenitengeneza hivi.
I'm very special to my Lord. God created me like that.
Kuna watu wana maadui kwenye familia,
There are people of different in the family.
maadui kwenye ndoa, maadui kazini, maadui kwenye jamii.
Enemy in the marriage, enemy in the job, enemy in the community.
Kila sehemu wamezungukwa na watu hao.
Everywhere is around with the enemies.
Wengine wanafikia hatua mbaya kusema mimi nina roho ya kukataliwa.
Other marriages say, I am rejecting the people.
Hauna roho ya kukataliwa.
You have no spirit of rejection.
Watu wanachukia kitu ulichobeba.
People hate what you carry inside.
Mapambano unayapitia kwa kitu ulichobeba.
The fighting that you have
Vita unaipitia kwa kitu ulichobeba.
inside.
Sema amen.
Say amen.
Mungu ni mwema.
God is good.
Kwa haya yote ni majaribu.
So these all the temptation, all these are fighting, all these are battle.
Haya yote ni mapambano. Zote hizi ni vita. Lakini Mungu anasema hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo.
But God says, never left you to be tempted more beyond what you can afford.
Hata waacha mjaribiwe
I never allowed to be tempted beyond you can bear.
kupita mwezavyo. Kupita mwezavyo.
Beyond that you can bear.
Pale unapoanzaga kuona umechoka, mbingu huwa pia zinasikia.
You see your word, also heavens hate.
Huyu mtu amechoka sana.
This one is heaven.
Amechoka kustahimili.
Is where to sustain this. Is where.
Amechoka. Amechoka, huyu mtu amechoka.
This one is where.
Ndipo msaada unapokuja.
Then the help may come.
Kuna mahali ambapo Mungu huwa anajua akili sasa imeshafika mwisho.
Some God may know. The man feel limitation.
Huyu sasa hana alternative.
Hana namna nyingine.
Huyu hana mbadala.
This is no alternative.
Hapa ameshafika mwisho.
There is limitation.
Ufahamu wake umefika mwisho.
The mind reaches limitation.
Akili yake imefika mwisho.
The mind reaches limitation.
Hapa hawezi kuendelea huyu.
He can never move.
Hapa ananihitaji mimi.
Now he need me.
Ndipo pale anapoleta msaada.
Then may give you help.
Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Fungua kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura ile ya 3.
Ecclesiastes.
Mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Ndiyo.
Kwa kila jambo kuna majira yake,
Kwa kila jambo kuna majira yake. Mwambie mwenzako kila jambo lina majira yake.
Tell your neighbor there is time for everything.
Mwambie usiumize sana kichwa chako.
Don't pain your head.
Kila jambo lina majira yake.
There is time for everything.
Endelea kusoma.
na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu.
Ndiyo.
Mstari wa pili, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza.
Aha. Yes. Ndiyo. Ndiyo. Lakini hivyo ni vipindi.
That is the seasons.
Kuna kipindi pia utacheka.
The season you laugh.
Kuna kipindi pia utafurahi.
The season of having joy.
Kuna kipindi Mungu atakapokujilia.
The season make God come to you.
Kama ni wakati wa kukosa fedha utakosa.
You may lack money for some time.
Kama ni kulia utalia.
You may mourn.
Kama ni wakati wa kupitia ukame, kupungukiwa marafiki utapitia.
Time for drought. Lacking friends.
Ni kawaida kabisa kwako wewe mwanadamu.
Normal to you human beings.
Lakini kila jambo lina mlango wa kutokea.
But everything has a door to go out.
Usipende kumpangia Mungu majira.
Don't like to plan God season.
Na ilivyo jambo la ajabu, unavyoanza kushikamana na Mungu, yaani unavyoongeza bidii kwa Mungu, Mungu anakuchukulia imani yako imeimarika sana.
Very surprisingly, they were connected to the God. They were eager to go to God. God is so that you are strengthening down.
Sio, unaeleweka vizuri?
And I understood it.
Anakuchukulia imani yako imeimarika sana.
You are very strengthened.
Anakuchukulia unampenda Mungu.
So that you love Him.
Anasema sasa acha nikujaribu.
Say, now, let me test you.
Na ndio maana tunapoanza kuwa na bidii na ratiba za ibada kanisani, ndiyo majaribu yanapoanza kuwa makubwa, ndipo mapambano yanapoanza kuwa makubwa, ndipo mashambulizi yanapoanza kuwa mengi, kwa sababu umeshaonyesha wewe rangi yako ni ipi.
That is why when you have time to come to the church, the test may become very great. Then the fight may become very great. Then the attacks may come from every side. You have shown which color is yours.
Unajua, ukiwa katikati kila mtu ni kama anaweza kukupenda hivi.
When you are in the midst, everybody may love you.
Hujamuonyesha wewe ni nani, hujaonyesha wewe rangi yako ni ipi.
You never show who you are. You never show which color of yours.
Lakini ukichagua upande, mimi ni mtu wa Mungu, mimi ni mtu wa Mungu, niko upande huu, shetani atakuonyesha upande wake, mimi nina upande wangu.
When you choose the side here, I'm one of God. I'm this side of God. Devil may show his side. I'm on my side.
Kwa hiyo analeta mashambulizi ili kukurudisha kwenye upande wake, na ndio maana unawaona walio na imani sana wanakutana na upinzani kwenye fedha, upinzani kwenye ndoa zao, upinzani kwenye familia kwa sababu ya imani, upinzani kwa watu wanaowazunguka.
May give the attacks back to his side. You may see now, those of faith, Lord, they have resistance in money, resistance in the marriage, resistance in the family, because of the faith. Resistance the people around them.
Kitendo cha wewe kuanza kumtafuta Mungu Wataibuka marafiki wengi ambao wanakupa ushauri wa imani.
With many friends may cast up faith.
Wengi sana wataibuka.
Many may raise.
Kitendo cha kuongeza msuli wako, ukakaza imani yako, wale ambao ni wanakupa mashauri ya kuachana na imani, unaona wanaanza kukaa pembeni.
Access to other your muscle. What the muscle? Cast to stop the faith. They may stay far away.
Kama huko upande huo na sisi tunakaa upande huo, yaani na wao wanakuonyesha kama huko upande huu, sisi tuko upande huu.
If on this side may stay on the side. They may show you. On that side or on this side.
Kile kitendo, kwa sababu wewe umechagua upande, siku zote ulikuwa nao, hukuwahi kuonyesha upande wako.
That action. Because you choose the side. Already we are together. You never show your side.
Unaingia kanisani bado unaingia night club, unaingia kanisani bado unakwenda una shughuli za namna nyingine unashiriki pia.
You enter the church. You enter the church. Participate in other celebration.
Unaingia kanisani bado uko na marafiki, bado unakwenda kwa kawaida.
You enter the church. Friendly, very good.
Lakini utakapoanza kuwa na msimamo katika imani, tafsiri yake umechagua upande, na ukichagua upande lazima vita iwe kubwa.
Stand in the faith. Attention, you choose the side. When you choose the side, the great battle may come.
Sema amen.
Say amen.
Mungu ni mwema.
God is good.
Kwa hiyo vita inapozidi kuwa kubwa, pale unahitaji kuvumilia.
Battle said to be crazy. You need to have endurance.
Unahitaji kuvumilia hapo, kwa sababu mara baada ya hapo zinazofuata mbele ni baraka za kimungu, baraka za kimungu, baraka za kimungu.
You need to have endurance. After that moment, what follows next is the blessing of God. Blessings of God. Blessings of God.
Ukimkiri Yesu kwa mara ya kwanza,
When you speak Jesus for the first time, blessing will come.
baraka zitakuja, baraka za mwanzoni.
The first blessings.
Zile baraka za mwanzoni, Mungu anakuwa anapiga kampeni.
The beginning blessings. God is just making a campaign.
Hebu sema kampeni.
Say campaign.
Sema tena kampeni.
God is campaigning.
Mungu anapiga kampeni, kuzimu pia anapiga kampeni.
God is campaigning. Also to help their campaign.
Ukisema tu nimekukubali, nimeamua kwenda njia hii,
You say, I accepted you. I'm realized to come in this way.
ataweka vitu vyako kwanza sawa haraka haraka, sijui hiki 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 hiki, vyote anaweka sawa haraka haraka, vyote anaweka sawa.
And they said, right, very quick your things. This already said to be right. Very quick they said to be right.
Wewe utasema Mungu si ndio huyu Bwana, huyu ndio Mungu niliokuwa namtafuta hakika.
This is my God. This is the God I seek the Lord. For sure.
Sasa unavyozidi kwenda, manake unaimarika kwenye imani, unakuwa na uimara kwenye imani.
When you continue, you are strengthening in the faith. You are very strong in the faith.
Itafika hatua mbingu zinataka kukuamini, haziwezi kukuamini bila majaribu.
Time when heaven need to trust you. You can't trust with no testing.
Vile ulivyovipata vya haraka haraka vile, utashangaa vyote kwanza vinakaa chini.
What you get very quick. Surprisingly may stay down.
Biashara haziendi, kazi haziendi, vitu vingine haviendi.
Business never moving. The job may never moving. Others may never moving.
Pale Mungu anafanya kwa ajili ya ukomavu wako, kukuimarisha wewe tu.
God is doing that to strengthen you. To strengthen you.
Mwanzoni anakubariki, anajua imani yako ni changa, bado hujakomaa.
At the beginning, you are never strong.
Ndio maana anakubariki, kila kitu anaweka kwa haraka haraka.
Why put it very quick to you?
Ni kama hivi mgeni amekuja nyumbani kwako kwa mara ya kwanza,
Like a stranger came for the first day in the house.
lazima utakimbia, utampa soda. Sema amen.
You may give him a drink.
Unaweka mezani nini?
You put on the table what?
Kwa hiyo kama mlikuwa hata mna ukame kiasi gani, mnapika ubwabwa siku hiyo.
You just cook the rice.
Hata kama mlikuwa na tabia ya kula vyakula vijakamilika, siku hiyo mezani inakuja balance diet, matunda, kila kitu kinakaa mezani pale.
It comes balance diet, so coming. Everything came there.
Mgeni anachinjiwa na jogoo, si unaeleweka vizuri?
With the guest. Straight the hand. Am I understood?
Mgeni anasema watu wana ukarimu wao.
Say, these are very hostile.
Hiyo ni siku ya kwanza, anakula yule kuku.
The first day, they eat.
Pengine mgeni anakaa siku 7 au anakaa mwezi.
They stay for months maybe.
Siku zinapozidi kupungua, ndipo spinach inapoonekana ya muhimu sana.
When day decrease, then things came as usual.
Siku zinapozidi kupungua, tunapoanza safari za kwenda kununua mchicha, matembele.
When the day is going, we are going to take vegetables. Those vegetables.
Kwa hiyo mgeni anapata kujua kwamba siku ya kwanza ulikuwa ni ukaribisho.
The guests may know that.
Sema amen.
First day was just welcoming language.
Hata mbingu pia ziko hivyo hivyo.
Even the same.
Ukimkiri Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, anakupa dabodabo kwanza, anakupa kuku, anakuchinjia, unakunywa supu, anakukaribisha kwake, anakubariki vizuri.
Lord, you are saving your life. May give you double, double. Give you earnest then in the soup. Bless you very well.
Mara baada ya hapo atataka aipime imani yako.
After that moment, test your faith.
Ndipo utakapoanza kula matembele, utakapoanza kula spinachi.
Then we get the vegetable. Get those vegetables.
Unahitaji kuvumilia.
To endure
Akikupima kwenye matembele, kwenye spinachi, ataanza kuleta baraka za kuku ulizopata siku ya kwanza.
those vegetables. The first time.
Baraka zile siku ya kwanza ulizozipata ataanza kuziachilia kwako.
This to you.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah. No.
Wakati Musa anaitwa,
When Moses called,
Mungu alimwambia maneno machache.
God told few words.
Akamwambia, nimesikia kilio cha watu wangu, nimeshuka niwaokoe, ili kuwatoa kwenye nchi ya Misri na kuwapeleka kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali.
I heard the cry of your people. I'm descended to rescue them. So to take them from the land of Egypt and to send them in the land that filled with the milk and honey.
Umesikia ametaja majaribu hapo?
You hear anything?
Kuna mahali amemwambia kuna bahari ya Shamu.
Is there told them the Red Sea?
Kuna mahali amesema huko mbele kuna jangwa.
Told them the desert.
Kuna mahali amemwambia huko mbele hamtapata chakula.
Is there told there is no food there?
Amesema hapo.
He said,
Amemwambia na kutoa kwanza wewe Misri.
I take from Egypt,
Alafu akaruka
then
akafika kwenye nchi iliyojaa maziwa na
the land filled with the milk and honey.
akapigiwa kampeni hiyo.
With campaigning, that is campaign.
Hiyo ni kampeni. Sema amen.
Say amen.
Musa akasema, ha, nchi nayo yenye maziwa na asali.
Don't say, wow, land with milk and honey.
Kwa tukifungua mabomba tu maziwa yanamwagika, asali, nchi tamu, nchi njema.
When there is that's filled with honey. This is good color.
Musa akakubali.
Moses accepted.
Hakuambiwa jangwani watakula nzige, watakula mana.
Told the locust, then the manna, not told the desert,
Hakuambiwa jangwani sijui watakosa maji.
there are no water.
Hakuambiwa wale watu watamwacha njiani.
Told people may left him, not told that.
Hakuambiwa hayo mambo. Akachukua kanisa la watu zaidi ya 10,000 anaondoka nao.
The church more than 10,000 went with them.
Akiwaangalia watu wote wanapiga mapambio, akasema, watu wote wananikubali, twende.
People just see hiding. Say, these people accept me.
Walipokuwa wanazidi kwenda, wakafika kwenye bahari ya Shamu.
When they are going, they to the Red Sea.
Kipimo cha kwanza, kipimo cha kwanza.
The first test. The test. The first taste.
Walipomaliza bahari ya Shamu, mbele jangwani, maji hakuna, chakula hakuna.
After Red Sea, before to the desert, there is no water. There is no food.
Alianza kujua rangi za wanadamu zinafananaje.
Try to know the color of human being, how they are.
Alianza kujua rangi zao.
Try to know their color.
Watu wakaanza kumwambia, Misri kulikuwa na makaburi, kwa nini hukutuacha kule tukafia kule?
Start to tell him, Egypt there are tombs. Why did you leave there to die there?
Watu wakaanza kumwambia, tulipoketi kwenye sufuria za nyama pale tulishiba.
They told him, pot of the meat, did we fail?
Wakamwambia ni afadhali mateso ya Wamisri kuliko mateso haya kwako wewe.
Better for the Egyptian affliction than this affliction to you.
Akaanza kuona rangi za watu, rangi ya blue, rangi nyekundu, akaanza kuiona.
Start to see the color of the people, the color of blue, red was sin.
Mungu ni mwema.
God is good.
Pale ndipo akaanza kujua
It's start to know that
kwamba Mungu alikuwa anapiga kampeni,
God was campaigning,
na mimi nikaingia kwenye kampeni,
and I intervened the campaign.
nikakubali kuwa upande wake.
I was in his side.
Mungu ni mwema kila wakati.
God is good all the time.
So kitu unachopaswa kujua, majaribu kwa mwanadamu ni kitu cha kawaida,
What you need to understand, temptation to human beings are very common to you.
ni utoto tu utakao kufanya kuyumba wakati wa majaribu.
It's a childish that makes you to waver over the time of temptation.
Eti kwa sababu napita kwenye kipindi cha kukosa chakula, sina sababu ya kuingia kanisani.
I'm lacking food. No time to enter the church.
Kwa sababu napita kwenye kipindi kigumu cha kukosa fedha, sina sababu ya kumtafuta Mungu.
The time lacking money. No time to seek God.
Kwa sababu napita kwenye kipindi hiki, sina sababu ya kuomba.
No time like this. No time to pray.
Huo ni utoto tu na uchanga ambao bado wewe uko nao.
That is the childish that you have.
Lakini ukomavu ni kujua vipindi vyote.
But when you become strong, you know all things.
Nitabarikiwa, lakini nitapita kwenye magumu.
I'll be blessed. I will pass in the challenges.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ni mwema.
God is good.
Jaribu haliondoki kwa maombi.
Temptation many are left through faith, prayers.
Funga unapoweza kufunga.
Fast the way you can fast.
Jaribu haliwezi kuondoka kwa maombi.
Temptation may never come once.
Kama ningekuwa nina uwezo wa kuondoka kwa maombi,
It may go through praying.
mtu wa kwanza wa kushinda jaribu angekuwa Yesu mwenyewe.
First to overcome was Jesus himself.
Anasema, Baba, kikombe hiki kiniepuke.
But let me eat this cup escape me.
Kikombe kiniepuke, maana yake ni
Let this cup, what does it mean?
ili jambo lisitokee mbele yangu.
This may never happen before.
Sitamani ili jambo linitokee.
I don't wish this to occur.
Anasema si kama nitakavyo mimi, ila mapenzi yako yatimizwe.
Not the way I want, but your will fulfilled.
Wakati anaomba Getsemane, anatoa machozi ya damu.
Time when he prayed Gethsemane, he was where the blood.
Malaika wanakuja kumfariji na kumtia moyo.
Then angel comforted him.
Wanakuja kumtia moyo.
Then they encouraged him.
Anaomba mpaka anatoa machozi ya damu.
He prayed until he was
Kaomba Getsemane, hakuwahi kupunguza maumivu ya misumari.
pray Gethsemane. Never decrease the pain of the nails.
Kaomba Getsemane, hakuwahi kupunguza makali ya wale askari wa Kirumi.
Pray Gethsemane. Never decrease of the Romans soldiers.
Kaomba pale Getsemane, Hakubadilisha chochote kilichokuwa ndani ya Herode na ndani ya Pilato, kwa sababu vitu vilishaandikwa tayari.
Pray Gethsemane. Has never changed anything that was Herodes and in Pilate. Things are already written.
Kila mwanadamu unayemwona hapa duniani ana njia yake ya kupita.
Whoever human beings has his own path to that God prepare.
Mungu ameshaiandaa. Shida ni kwa sababu Mungu hajakuonyesha vitu vya kesho, vitu vya mbele, lakini kila mmoja ana barabara yake, ana njia yake.
Trouble is because God never to show you tomorrow. Tomorrow things. Everyone has his own path, has his own way.
Kwa hiyo hauwezi kupita kwenye njia ya mtu mwingine, utapita kwenye njia yako.
Pass to other way. You pass to your own way.
Kama kuna kikombe mbele yako, lazima ukinywe.
If there is a cup before you, you must drink on it.
Hicho kikombe utakunywa, na mara baada ya kikombe kuna baraka nyingi mbele yako.
You should drink. There's a lot of blessing before you.
Sema amen.
Say amen.
Sema tena amen.
Say again amen.
Yesu alipigiliwa misumari
Jesus nailed there on the cross.
pamoja, alikuwa mwombaji sana.
Though he was very praying.
Kwani hakutamani kukimbia misumari ile?
Do not wish to be beaten.
Hata ungekuwa wewe ungetamani kukimbia,
Even you may wish to run.
ungetamani kukimbia, lakini kwa sababu jaribu aliondoki kwa maombi,
You may wish to run. But because temptation may never go out without with the prayers.
na sio wote wanaopita kwenye majaribu
Not all people may pass in the temptation.
ukazani kwamba ni watenda dhambi.
You think they have done sin.
Usije ukakosea ukamhukumu mtu ukasema huyu anapita kwenye jaribu kwa sababu ni mtenda dhambi.
Don't do that mistake. You may judge someone. This pass because he's sinner.
Majaribu wanapitia walio watakatifu.
God such am I understood?
Eleweka vizuri, sema amen.
Say amen.
Kwanza, mtu aliye mtenda dhambi kupita kwenye jaribu ni ngumu sana.
The only sinner. That child is, let me tell you,
Mimi nikwambie hivi, shetani ni mjomba wako, anaweza akakudhuru kweli?
devil is your uncle. May he disturb you.
Hawezi kukudhuru.
Can never disturb you.
Kama shetani
If devil,
angekuwa na Ayubu ni rafiki yake, shetani asingeweza kupiga mali za Ayubu.
Job is his friend. Devil may never smite.
Angesema huyu ni mtu wangu, asingeweza kuzipiga.
He said, that is mine. He never smite you.
Lakini alileta chokochoko kwa sababu Ayubu alikuwa anamcha Mungu, anampenda Mungu.
That because the Job was the of God.
Akasema huyu Ayubu anakupenda bure, piga mali zake uone, chukua mali zake uone, uone kama Ayubu hatakusaliti wala hatakuacha.
This love smite the good. Through you.
Sababu ilikuwa ni Ayubu anampenda Mungu.
Reason. Job love God.
Kwa hiyo unapompenda Mungu, shetani ndio anakuwa kinyume, anakuwa against you.
When you love God, devil be against you. Kama kinyume chake.
Pale anakwenda kinyume na maisha yako na baraka zako, ndio analeta ataki nyingi, mashambulizi mengi kwako.
Go against your life and your blessings. Then he give you mashambulizi. Attacks to you.
Sema amen.
Say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu ni mwema.
God is good.
Sijawahi kuona mjomba akamzuru mpwa wake au baba akamzuru mwanaye.
I've never seen uncle may harm his, or father may harm his young one.
Kwa wengi ambao wako watenda dhambi, kwa sababu wako wa baridi baridi, shetani anawachukulia ni marafiki zake.
Many see the sinner because they are very cold. They were told that they are friends.
Wapitiaje magumu sasa?
We never smite them.
Lakini wale ambao ni wa moto, wale ambao wanamtafuta Mungu, shetani huwa anatamani kuwaonyesha upande mlionao mmekosea sana.
But those who are very haughty, those who are seeking God, they will wish to show them the side you are is not good here.
Kama mna Mungu mbona hawafanyii jambo hili?
God, why is not doing good to you?
Kama mna Mungu mbona amewaacha?
If you are God, why he leave you?
Kama mna Mungu mbona mnakosa chakula?
Why do you lack food?
Kama mna Mungu mbona mnashinda njaa?
Why you stay without food?
Anatamani kuwa prove wrong kwamba yeye ni wa baraka sana kuliko Mungu.
You kuwathibitisha himself. He has blessed more than God.
Yeye ni wa thamani sana kuliko Mungu.
He is very worthy.
Hiyo ndio tafsiri yake shetani kwa mwanadamu pale anapopambana naye.
That is the definition of the devil. When he fight to them, hallelujah.
Haleluya. Mungu ni mwema.
God is good.
Ndio tafsiri yake hiyo.
That interpretation,
Unaweza kukuta mtu anafundisha sana kanisani mambo ya ndoa, akisimama madhabahuni kuwaambia watu habari za ndoa, ndoa za watu zinapona, lakini yeye mwenyewe shetani ameweka kambi kwenye ndoa yake,
you may reach. Someone may teach a lot in the church about marriage. When he stand on the altar to tell people about marriages, the marriage are healed. Himself, the devil put camp.
ameweka kambi kwenye ndoa.
Devil put the camp in his marriage.
Yaani yeye akikaa na mke wake kuongea dakika 5 ni nyingi, washainua makonde, wanaanza kuparulana.
If you have to talk 5 minutes, they're already fighting, beating each other.
Akisimama madhabahuni anaeleza habari za ndoa na mafundisho ya ndoa, anasema huyu jamaa anapata laana mke wake huyu, anapata laana mumewe huyu.
We stand on the altar, narrate about doctrine of marriage. This is very nice in his marriage. Has joy in his marriage.
Amen.
Amen.
Kuna mtu akisimama kufundisha habari ya uchumi, anasema huyu jamaa ana akili ya hela sana,
We start about economy. This is a good smart in the head.
lakini soksi zake zimetoboka, hela ya kula inamsumbua.
But the socks is not good. If anyone getting food for him, when he stand before people, he say, wow, all these plans may not lack money.
Lakini akisimama mbele za watu unasema mipango yote hii, huyu jamaa hawezi kukosa hela. Sema amen.
Say
Yote aliyo nayo haya.
All knowledge that you have.
Yaani akisimama anasema mipango ya hela, mipango ya hela, mipango ya hela.
When you plan about money, go to the site, go fielding to seek that money and those plans.
Ingia site sasa. Ingia field. Utafute hiyo hela kwa hiyo mipango. Mungu ni mwema.
God is good.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo kuna wakati unapaswa kujua
The time you need to understand it.
jaribu aliangalia uzoefu ulio nao, aliangalia elimu ulio nayo, maombi ulio nayo, neno lililojaa ndani yako.
Temptation, the experience that you have, the education that you have, the prayer that you have, the word filled in you.
Jaribu aliangalia mambo haya.
Temptation, don't look that to see.
Soma neno unavyoweza, funga unavyoweza, omba unavyoweza, lakini kujaribiwa lazima ujaribiwe.
Read the word that you read. Fast as you can fast here. Pray as you can fast. Read. But you have to be tested.
Hiyo ni lazima,
That is the must.
hiyo ni lazima.
That is the must.
Funga unavyoweza kufunga.
Fast the way you can fast here.
Wakati wa jaribu utabandikiwa mikono na kila mtumishi wa Mungu,
The time of temptation, you be set the hand of every servant of God.
lakini jaribu halitaondoka.
But temptation may never leave you.
Mungu ameruhusu.
God allow it.
Zaidi sana utakuwa unawachongea watumishi wa Mungu, na utabaki kusema huyu mtumishi hana upako, hana nguvu za Mungu, huyu mtumishi sina, simuelewi, sina hivi na hivi.
You may conflict the servant of God. This has no anointing, has no power of God. I don't understand it. As this and this.
Wengi wanapokataa majaribu yao, lawama zinakwenda kwa watumishi.
When they refuse their temptation, they blame to the servant of God.
Wanapokataa majaribu yao, anataka jaribu lake ashare na mtu mwingine.
They refuse their temptation. You need to share with other people.
Jaribu ni la mtu mmoja, hakuna majaribu ya watu wawili.
Temptation for one person. Temptation for two people.
Hata Yesu alipita akiwa peke yake, kwa kila mtu atapita peke yake.
Pet on himself. Pass alone.
Hatuwezi kupita tukiwa watatu.
Going three.
Utajaribiwa ukiwa mwenyewe.
When you are alone.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah. Woo!
Kuna wakati ulifika
The time of rage,
Petro akawa anaendelea kuonyesha
people progress to show
kwamba niko tayari kushare majaribu na wewe.
and to share the temptation with you.
Subutu.
How is it?
Wakati ulipofika na yeye alionyesha rangi yake.
Peter showed his color.
Wanamwambia, ha, wewe mbona unaonekana pia kama miongoni mwa wanafunzi wa Yesu?
Throw me. You look like the disciple of Jesus.
Alafu kule Yesu yuko kwenye kitanda anakaribia mauti.
Then Jesus is hanging there. He's about to die.
Petro uzalendo ulimshika.
Peter failed to show his. He
Akasema mimi simjui mtu huyu.
said that I don't know this man.
Alisema simjui.
He said, I don't know this man.
Simjui kabisa mtu huyu.
I don't know this man.
Hata kuongea kwako kunaonyesha wewe ni mwanafunzi wa Yesu.
Even the way he speaks, show you a disciple of Jesus.
Akasema sijui unalosema.
I don't know what the way you say.
Hata kuvaa kwako wewe mbona kama mwanafunzi wa Yesu?
The way you wear, like a disciple of Jesus.
Akamwambia mmechanganyikiwa.
Say you are confused here.
Huyu atajua mwenyewe Bwana.
You will know yourself.
Alimwachia msalaba wake mwenyewe.
The cross to Jesus himself.
Na unajua kupita anapita mtu huyu.
See, to pass, he passed someone.
Mtu mmoja.
Only one.
Cheka na mtu unayecheka naye, furahi na mtu unayefurahi naye.
Love the one you love with him. Have joy with the one you have joy.
Kwenye majaribu utabaki ukiwa peke yako.
In temptation, you be alone.
Hata uwe na nani utabaki kuwa peke yako.
Be alone.
Naye ambaye Ayubu kwenye majaribu alibaki peke yake.
Also, Job. In temptation, he was alone.
Yeye mpaka mkewe alikaa pembeni.
Until wife stay aside.
Tuko wote hapa?
Are we together?
Mkewe anamwambia, wewe nao mbona unaendelea kushikamana na Mungu wako hata leo?
Wife said, why you with guarantee today?
Sisi mkufuru Mungu ukafe tu upumzike.
Blaspheme your God and you die.
Maana anamwambia huu mzigo ni wa kwako.
This burden is yours.
Mimi nakaa pembeni.
I'm stay aside.
Wewe baki mwenyewe.
Stay alone.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ni mwema.
God is good.
Hatupitii tukiwa wawili.
Pass two.
Kwa wewe luka luka unavyoweza kuluka luka.
Jump the way you can jump.
Luka luka unavyoweza kuluka luka.
You may jump like you can jump it.
Lakini wakati wa jaribu, rudisha tu majeshi yako, kaa chini, tulia.
The time temptation, you leave your eyes, stay down.
Mwambie Mungu, najua ni wakati wangu wa kupita.
Say, God, I know this is the time to pass.
Naomba univushe salama.
Shift me safely.
Kama jaribu lilivyoingia, naomba likatoke hivyo hivyo.
The way it enter, it may go away.
Mungu ni mwema.
God is good.
Ukipita kwenye majaribu, usihangaike kuhama kanisa.
If you pass in the temptation, don't shift the church.
Usihangaike kutafuta hawa wahamasishaji wa kwenye mitandao.
Don't seek those on the social media.
Usihangaike sana na hiyo.
Don't seek them.
Usihangaike kwenda kwa mganga.
Don't go to the witch doctor.
Ndio kipindi ambacho watu wanapoteza fedha nyingi sana.
The time people lose their money,
Ukigundua jaribu limeingia,
you know the enter, stay down.
kaa chini, mwambie Mungu, ninakushukuru, nipe neema ya kuvuka.
Say, God, I thank you. Give me grace to cross this.
Omba tu neema ya uvumilivu uvuke salama,
Pray the grace of endurance to cross there safely.
kwa sababu hutakwepa.
You never escape it.
Omba neema tu Mungu akuvushe.
Pray for the grace of God may cross it.
Hivyo ndio vitu tunapaswa kuwa navyo vya muhimu.
You to have it.
Mwambie Mungu, naomba nivuke salama,
Say, God, let me cross very safely.
hata kama nitapitia kwa miaka mingapi, Mwambie Mungu, afya yangu iwe salama, usichukue uhai wangu.
Long? Tell God, my health be safe. Don't take my life.
Mwambie Mungu, nibaki na viungo vyangu vile vile, nibaki nikiwa na ufahamu wangu vile vile.
Stay with the organs, with my knowledge.
Nikimaliza kipindi hiki huko mbele, wakati wa baraka, nisije nikawa na changamoto yoyote.
When you end this season, before, with the blessings, never be having challenges.
Nivushe tu nikiwa salama.
Put me when I'm safe.
Haleluya!
Hallelujah.
Hivyo ndio vitu vya muhimu vya kumwambia Mungu.
That's very important things to tell your God.
Mwambie Mungu, nivushe tu salama, nikiwa na macho yangu mawili, mikono yangu miwili, miguu yangu miwili, yasije yakawa kama ya Samsoni.
Tell God, cross me very safe. With my two eyes, two hands, with my two legs. Be like Samson.
Samsoni kamaliza majaribu, baraka zinakuja, hana macho, macho hana.
When end the temptation, blessings came. No eyes. He has no eyes.
Kwa nayo ni shida.
That's the trouble.
Ukiwa kwenye majaribu, maombi yako ni ya msingi, ni hayo.
Your prayer very important that year.
Mwambie Mungu, nisipukutike kiungo chochote, ufahamu wangu usiharibike, akili yangu ibaki kuwa vile vile, usinipe vidonda vya tumbo, niepushe mbali na roho za magonjwa.
God never do anything. My knowledge will never be disturbed. My mind should be the same. Don't give me ulcers. Exclude the spirit of the disease.
Hapa nimalize nikiwa salama.
Let me end very safe.
Ukivuka kipindi chako, basi baraka zitakufuata.
Process time, blessings will come.
Ongeza makofi mengi kwa Yesu.
Come to Lord Jesus. Hallelujah. Go to the Lord. Woo!
Hebu andika kidogo. Hebu andika kidogo pale.
Right there.
Andika kidogo pale. Unawezaje sasa
How can you able
ukavuka salama kwenye majaribu?
to cross very safe without temptation?
Haya ni mambo machache ambayo yanaweza yakawa msaada kwako.
Very few things to be helping you.
Unawezaje ukavuka salama?
How may you cross very safe?
Namba moja, weka neno la Mungu ndani yako.
Number one, put a word of God in you.
Weka neno la Mungu ndani yako.
Put a word of God in you.
Zaburi 119 mstari wa 11.
Psalms 119, line number 11.
Mathayo 7:24 mpaka 27.
Matthew 7 chapter 22 to 27.
Neno la Mungu ndani yako.
Put a word of God in you.
Ukiwa ndani ya jaribu,
When you are in temptation,
faraja yako iwe neno.
your comfort will be the word of God.
Soma neno.
Read the word of God.
Kuwa busy, sikiliza neno.
Be busy with the word of God.
Ni vitu ambavyo vitakuwa vinakupa faraja,
That may comfort you.
vitu vitakavyokuwa vinakufariji,
These are very good to you.
kwa sababu ujue hautakuwa na rafiki.
Many never having a friend.
Kwa rafiki yako mfanye kuwa Biblia.
A friend will be your Bible.
Unapokuwa unasoma, maana utakutana na marafiki zako wengi ndani ya Biblia
When you read, you will be having a friend in the Bible.
ambao watakuwa wanaongea na wewe.
Those that may speak to you.
Soma hapo Zaburi ya 119 mstari wa 11.
Zaburi 119 mstari wa 11.
Ndio.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
In my heart I put your word so I can never do sin.
Neno.
Word.
Wakati wa magumu
When the difficult time, you need to have a word of God.
unahitaji neno tu. Litakufanya usilalamike, litakufanya usinung'unike, litakufanya usimwache Mungu.
You never blame, you never grudge, you never leave your God.
Neno la Mungu tu.
The word of God.
Kwa sababu narudia tena, hutakuwa na rafiki huyo ambaye uko naye leo, huyo hakuna rafiki anayedumu kwenye majaribu.
Because you never having a friend. The one you have today, no friend will sustain temptation.
Mimi nakwambia hutakuwa naye.
We never be having that.
Kwa mtu pekee ambaye atakuwa rafiki ni neno,
Only friend is the word of God.
Biblia, neno la Mungu.
Your Bible. Your operation of read that.
Soma hilo, soma hilo, litakuwa faraja sana kwako.
Be comforting you.
Kile utakachokuwa ukikutana nacho ndani ya Biblia kitakuimarisha, kwa sababu hautakuwa unasikia neno la mtu mwingine yoyote.
Whatever meet in the Bible will may strengthen you, because never hear any word from other person.
Imani yako itaimarika sana.
Your faith will be strengthened.
Na mara baada ya kumaliza majaribu, utasema mwenye kipindi cha majaribu, Mungu alikuwa karibu sana na mimi.
After any temptation, you say the season of this, God were very close to me.
Nilimuona Mungu sana.
I saw God a lot.
Nilimuona Mungu kweli kweli.
I saw God by reading the word of God.
Kwa kusoma neno. Kwa kusoma nini?
By reading what? The word of God.
Neno. Yaani kipindi hicho utakiwa kuwa mvivu wa kusoma neno.
You are not supposed to be late to read the word of God.
Hata karatasi moja moja.
Even a single paper.
Jitahidi soma karatasi moja moja.
Read one paper.
Moja moja. Kila kitu kitakuwa kinakupa faraja, kinakutia nguvu.
Everything may encourage you.
Kinakutia moyo, kinakutia moyo.
May encourage you.
Amen.
Amen.
Haya.
Hilo andiko la Mathayo utakwenda kusoma kwako. Namba 2,
Number two, stay near to the Lord, so to be the one who is praying.
kaa karibu na Mungu, uwe mtu wa maombi. Na maombi yake hapo, mshukuru Mungu, mwambie Mungu nivushe salama.
And the prayers, thank you, God. Tell God to cross me very safe.
Usije ukaanza kwa jina la Yesu na wapiga mlioko mashimoni baharini
Don't say in the name of Jesus, I smite in the whole of seas,
wote wote, mapanga mapanga.
all the swords.
Unaweza ukakemea ukapata pressure, alafu ukatoka bado mambo yako vile
You may command with the pressure. Come out the same thing may.
vile vile. Kumbuka hilo ni jaribu,
Remember that temptation.
alikukupata wewe sivyo kawaida.
May never come beyond your.
Ni kawaida, kila mtu anapita hapo.
It is a common things.
Kama ni jaribu la uzao, kila mtu anapita hapo.
Get baby, everyone may pass.
Kama ni jaribu la uchumi, wewe sio wa kwanza.
Economy, you are not the first here.
Kama ni jaribu la ugonjwa, wewe sio wa kwanza.
If of sickness, you are not the first.
Kila mtu anapita hapo.
Everyone may pass.
Najaribu kukuambia namna ambavyo unaweza ukatoka salama kwenye jaribu.
I try how we may come out with the Amen.
Amen. Kaa karibu na Mungu, uwe mtu wa maombi.
Stay nearby God. Be the one who pray.
Mathayo 26:42, Zaburi 32 mstari wa 6.
Matthew chapter 6. Psalms.
Soma Mathayo 26:42.
Mathayo Mtakatifu sura ya 26 mstari wa 42.
Ndio. Kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa mapenzi yako yatimizwe.
This cup escape me till you will fulfilled.
Manake Yesu alikuwa na safari za kwenda kuomba mara kwa,
Jesus went to pray every time.
alikuwa anajua hili jambo halibadiliki mbele yake, ila alikuwa anatafuta faraja.
He knew that this thing may never change in me, but he needed comfort.
Msalabani lazima apite, kwa sababu kitu kilishaandaliwa, lazima uende, utaenda tu, lakini faraja.
On the cross should pass. You should go there. But comfort.
Sasa Mungu naye pia kwa kumhurumia, malaika wakawa wanamtokea pale Getsemani.
God for feeling, angel went there.
Wale malaika walikuwa wanamtia moyo tu, misumari ni misumari.
Angel encouraged him. Yes, nail, nail.
Haleluya, Mungu ni mwema.
Amen. God is good.
Kwa hiyo hivi vitu vitakusaidia.
This may help you.
Hata Yesu mwenyewe wakati anaomba machozi yanatoa damu, lakini yamkini alipowaona malaika alipata nguvu.
Even Jesus will pray. He was just here weeping the tears. When he saw the angels, he got power.
Alijua pengine Mungu amepunguza jambo hili, lakini kumbe ukweli jambo liko pale pale, ila yale maombi yalikuwa yanamuimarisha kuliendea jaribu ambalo liko mbele yake, gumu ambalo liko mbele yake.
God may decree this. Then that thing almost the same. The prayer was strengthening Jesus. Go the temptation before him. That is very difficult to him.
Asingeweza kuvuka kwenye ule msalaba bila kuwa na maombi.
He may never cross that to that cross without the prayers. He may never do it.
Asingeweza kuvuka.
He may not cross.
Sababu kila jaribu linauma.
Whatever pain is,
Jaribu huwa linaingia katika mwili. Roho yako itabaki salama, lakini jaribu huwa linaangalia mwili.
your spirit may be safe. But to look the flesh.
Mwili, roho itaachwa salama.
Flesh is. The spirit may be safe.
Hata Ayubu roho yake ilibaki kuwa salama, lakini huku mwilini cha moto alikiona.
Job was safe, but in the body, if hot is, people discourage you, give evil words, they despise you, that's all.
Watu wanakuvunja moyo, kupa maneno mabaya, wanakudharau. Hivyo kila ukitafuta fedha uione.
Whatever sick man, nothing.
Kuna siku unaweza ukaamka kabisa, unajua unakwenda kazini na unajua ninapokwenda sitapata chochote na nitarudi bila chochote.
You may wake up to go to church, never get anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa jaribu alishambulio ya mwili huo, utatandikwa vya kutosha.
It may never attack your spirit. You be smited a lot.
Amen.
Amen.
Mungu ni mwema.
God is good.
Kuna wakati unainuka hivi, unataka uende kanisani, unafikiria hivi, niende nibaki, niende nisiende, naweza kwenda kweli?
Sometimes may raise. You need to go to the church. You think, may I go or may stay? May I go or not? May I go?
Sasa na ningeenda nitatoa sadaka, nitatoa nini sasa?
How can I give the offering?
Sio nikae.
May I stay?
Unajishauri mashauri mengi sana.
Just decide in yourself.
Yaani ni kama vile unaishi hata unayekutana naye barabarani anajua madhaifu yako, anajua changamoto zako.
Like the one who meets in the road, he may know your challenges. He know your challenges.
Unapitia mambo kiasi kwamba kila mtu unahisi kwamba anajua mabaya yako au changamoto zako.
You pass to the extent you think that you know your evils, your challenges.
Sasa upite mahali kwa bahati mbaya ukute watu wanacheka, we unaweza ukasema wananicheka mimi hao.
You go there, people are laughing. You may say they laugh for me.
Yaani unaweza kugeuka kwa hasira, hawa vipi hawa?
You may just turn by angry. How is it?
Watu wanacheka na mambo yao, lakini kwa sababu ulipita wewe eneo hilo na wakatoa hilo kicheko, akili yako inakuwa ni ya kujumlisha.
People laugh their own selves. When you pass that, and they are laughing. Your mind is adding.
Ingia kanisani sasa, alafu kila mtu ageuke awe anakuangalia wewe, nasema hey, jamani, hata hawa pia wanajua.
Enter the church, turn to you. You say, wow, even this new.
Sasa mbona wananiangalia hivi?
What do they look at me?
Leo kila mtu alikuwa ananiangalia mimi.
In the church, everyone look at me.
Pengine uliangaliwa na watu wanne watano, lakini unasema kila mtu yuko ananiangalia mimi.
4 to 5. Everyone look at me.
Jaribu linakufanya unakosa ujasiri.
Tempt to make you to lack braveness.
Jaribu linakufanya unakuwa dhaifu.
Tempt to make you weak.
Kwa hiyo kitu pekee ni maombi.
Oh, one thing is prayers.
Ukitoka kwenye chumba cha maombi,
You go in the room of prayers, your faith start to be renewed.
imani yako inakuwa inaanza upya. Imarika upya.
Be renewed.
Umesoma neno, unafanya maombi.
You read the word of God, you to pray.
Wengi ni wavivu sana wa kusoma neno na kufanya maombi.
Men, we are lazy to pray.
Wengi ni wavivu sana.
Many of us, we are lazy.
Nikwambie, wakati wa jaribu, hata neno litoke madhabahuni,
Let me tell you, at the temptation, even though from the altar, say, receive, would never receive.
niseme pokea, upokei kitu. Tuko pamoja?
Are we together?
Pokea, upokei chochote.
You may never receive.
Wewe uko kwenye kipindi cha kujaribiwa.
In the time of temptation,
Yaani wewe upokei kitu.
you never receive
Yaani mambo yatakuwa yanahifadhiwa mpaka ukimaliza kipindi cha kujaribiwa ndio utapokea akiba yako ya madhabahu.
until the end of temptation. Then receive the treasure from the altar. Hallelujah, glory to the Lord.
Upokei chochote.
You may never receive.
Amen.
Amen.
Ni Mungu anataka kuangalia imani yako.
God wants to look your faith.
Ni Mungu anataka kukuinua.
God wants to raise you, want to bless you.
Anataka kukubariki. Paulo anawaambia Wafilipi, furahini mwangukiapo katika majaribu mbalimbali.
Have joy. When you fall those temptations, have joy.
Furahini. Furahi unapoangukia kwenye majaribu.
Have joy. When you fall temptation,
Hii nakwambia leo.
this I'm telling you today.
Kwanza ukiona unajaribiwa, ujue Mungu anakupenda sana.
When you are tempted, know that God loves you a lot.
Huo ni ukweli.
That is love.
Mungu anakupenda sana.
God loves you.
Maandiko yanasema Bwana alipotaka kumjaribu Ibrahim,
Scripture says, God need to tempt Abraham.
alimjaribu.
Tempted him to give me Isaac.
Akamwambia nipe Isaka. Alipotaka kumjaribu alimjaribu.
When he need to tempt, he tempted him.
Alipotaka alimjaribu. Kwa hiyo mpaka unafikia hatua ya kujaribiwa, ujue kikao kimefanyika mbinguni kwa ajili yako.
He tempted him. Till you are tempted, the meeting has already set in the event.
Sasa huyu ni kipindi chake cha kujaribiwa.
This is the time to be tempted.
Tunamtoa Ibrahim, tunakuweka wewe pale.
We take Abraham and put you there.
Bwana akitaka kumjaribu John anamjaribu.
When God to tempt John, tempted.
Akitaka kumjaribu Simeon anamjaribu.
Simon tempted him.
Akitaka kukujaribu anakujaribu.
When he tempted someone, he tempted.
Kwa nafikiri Mungu alimjaribu Ibrahim kwa sababu ampendi.
Do you think he tempted because he didn't love him?
Alikuwa anataka kupima upendo wake zaidi.
Because he tested his love.
Na mara baada ya jaribu,
After temptation,
Mungu akaanza kufunguka mambo mengi.
God started to display many things.
Akasema sasa nimejua kwamba unanipenda.
Now I knew that you love me. You never stopped whatever value is yours, you gave me.
Haukunizuilia kitu chako cha thamani. Umenipa. Kwa sio kwamba mbingu zinatujaribu kwa sababu hatupendi mbele za Mungu au ni mwenye dhambi.
Mean that you are tempted because we don't love you, or we are sinner.
Basi kama mwenye dhambi wa kwanza alikuwa ni Ibrahim, alafu wewe unafuata.
First we sinner is Abraham. Then you follow.
Sema amen.
Say amen.
Mungu ni mwema.
God is good.
Alikuwa Ibrahim.
Was Abraham.
Kama Ibrahim alijaribiwa, wewe ni nani?
Abraham tempted who you are.
Kama Ibrahim alijaribiwa, Isaka alijaribiwa, Yakobo alijaribiwa, wewe ni nani?
Abraham tempted. Isaac tempted. Jacob tempted. Who you are.
Wanataka kuanzisha imani mpya wewe.
Want to start new faith.
Kwa hiyo ukijua watu wote wamejaribiwa na wameshinda,
All people overcome temptation.
kwa nini wewe usishinde majaribu?
Why don't you overcome temptation?
Na waliposhinda walikuwa na baraka nyingi.
They are having a lot of blessings.
Ukiona Mungu anakujaribu,
If you see God is tempting you,
hauko mbali na mafanikio.
you are not far from prosperity.
Hauko mbali na mafanikio.
You are not far from prosperity.
Hauko mbali.
Not far.
Sasa usichanganye jaribu la mtu na la kwako.
Don't mix the temptation of someone with you.
Ukasema mbona huyu amejaribiwa kwa muda mfupi tu na Mungu amemuinua.
He tempted you a short time, and God raised him up.
Yanatofautiana.
They are distinct.
Nimesema kila mtu na kipimo chake cha baraka.
Everyone has his own gauge of blessings.
Kipimo chako wewe usifananishe na kipimo kingine.
Don't compare with other tempted.
Usilinganishe.
Don't compare.
Kila familia inakula kwa kipimo chake.
Every family eat by its own measure.
Kila familia inakula kwa kipimo chake.
May eat by its own meat.
Kwa hiyo usichanganye mambo.
Don't mix it.
Amen.
Amen.
Namba 3,
Number 3.
mtumaini Mungu wako wakati wote wa jaribu lako.
Submit to God in all time of your temptation. God.
Wakati wote wa jaribu lako.
All time of your temptation.
Petro wa pili 2:9, soma hapo.
9.
Ndio.
Basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu, na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu.
Rudia tena.
Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 9.
Ndio.
Those sanctuary with temptation.
Kwa hata la kwako pia anajua.
Even yours got news.
Shida ni pressure yako.
The trouble is your pressure.
Usiangalie urefu.
Don't look the long time.
Ule urefu ndio tofauti ya baraka zetu.
The way it is long, the difference of your blessings.
Huyu kaenda kwa miaka 10, miaka 20, 30 kulingana na baraka tulizo nazo kesho na kesho kutwa.
Don't wait for 20 to 10. According to the blessings that you have. They
Kwa hicho wewe kisikusumbue,
may never disturb you.
lakini mbingu zinajua kuokoa watauwa wake na majaribu mbalimbali.
How to risk those godliness.
Haijalishi unapita wapi, lakini mbingu zinajua.
You know.
Kwani wewe uko duniani hapa kwa bahati mbaya?
Are you came in by chance?
Uko hapa, mbingu zinajua uko hapa duniani.
The sky know that you are here.
Mbingu zinafahamu.
They even knew that.
Kwa kama mbingu zinafahamu, zinajua kuna wakati wa kubarikiwa kwako, kuna wakati wa kujaribiwa kwako.
If even knew that, in the time of your blessings, the time of your temptation, that's what you need to understand.
Mbingu zinafahamu, zinajua hivyo vitu.
That is known.
Amen.
Amen.
Kwa yeye mwenyewe Mungu anajua namna ya kukutoa kwenye shimo ulilonalo, magumu ulionayo, mapambano ulionayo, vita ulionayo.
God knew how to take you out from the pit, the difficulty that you have, the fighting that you have, the battle that you have.
Yeye Mungu anajua.
God only knew.
Kwa nini unatumia akili yako, kichwa chako, ufahamu wako kupata shida?
Why use your own, your knowledge and trouble? How do you do that?
Zinajua.
The even news.
Amen.
Amen.
Mungu ni mwema.
God is good.
Mgeukie mwenzako, mshike mkono,
Turn to your neighbor and hold your hand.
mwambie Mungu anajua.
God knew that.
Hata unachokipitia sasa Mungu anajua.
Even what you are passing, God knew.
Mwambie tena Mungu anajua.
God knew.
Shangilie Bwana kwa makofi.
Rejoice Lord by your many claps. Hallelujah. Glory to the Lord.
Kwa tuache ule utoto na uenda wazimu kwenye vichwa vyetu.
Be childish.
Wakati wa jaribu wewe unaanza kuona watu wabaya.
The time temptation look people in body eyes.
Tafsiri nyingi za watu zinakuwa mbaya.
Interpretation of many people are not good.
Nilipokuwa na hela mlikuwa mnanijia.
When you have money, you came to me.
Niko kitandani na ugonjwa hamji kuniangalia.
On the bed, you do not come here.
Jaribu ni la kwako.
Temptation is yours.
Usiwashambulie watu.
Don't attack people.
Utamfanya Mungu akucheleweshe kwenda kwenye baraka zako.
God to delay you to your blessings.
Na wakati mwingine unatengeneza chuki ya bure tu.
Sometimes we hate people with no reason.
Unaanza kusema, yaani nikitoka hapa fulani na fulani mtanikoma.
When I came out from this, people may see how I am.
Hilo litakuchelewesha usitoke kwenye jaribu lako.
That may delay you to come out from that temptation.
Mungu hatakutoa.
God may take you.
Yaani nikimaliza kipindi hiki, nisubirini tu.
After this season, just wait.
Ya nini sasa?
Why that?
Kwa nini unaandaa kisasi?
Why you prepare a vengeance?
Kisasi dhidi ya nani?
Vengeance about whom?
Mungu amekosea kukujaribu au kuruhusu majaribu yaje kwako?
God, did he mistake or to allow those to come to you?
Ayubu akamwambia mkewe, tunataka tupatwe na mema tu, tusipatwe na mabaya.
Job told the wife, you need to get all good, not evil come to us.
Ndio maana tumekuwa na washirika wadhaifu ndani ya kanisa,
That's why we have a weak member of the church in the church.
washirika ambao ni dhaifu sana,
Very weak member of the church.
dhaifu mno,
Very weak.
washirika ambao hawataki kusikia wala kuona kipindi cha kujaribiwa kwao.
The member of the church who do not want to hear or see the time of their temptation.
Na ukiangalia 80% ya washirika wa sasa hata neno hawalifahamu,
80% of the current time, they don't know the word of God.
hawafahamu hata neno, kwa sababu
They don't know because
kwanza hawataki mchakato wa Mungu, hawataki kusikia.
they don't want the process of God. They don't want to hear.
Washirika wengi ni watu wa shortcut,
The current member of the church are shortcut way.
yaani weka hapa tuweke hapa, mambo yametokea, twende na safari.
The thing that put here so happened something.
Sasa Mungu,
God,
ngoja nikwambie leo, Mungu alivyo,
the way God is,
kwanza alimuumba mwanadamu kwa makusudi.
He created human being purposely.
Dhamira yake Mungu hakutaka mwanadamu apitie mabaya.
He don't want a human being to pass those bad.
Hata ukiona alipofanya uumbaji ndani ya siku 5 mbingu na nchi zikakamilika.
As you saw 5 days for his creation, even and the earth, this day human being settled.
Siku ya 6 akawekwa mwanadamu. Siku ya 7 Mungu akapumzika.
The same day God rested.
Maanake Mungu alianza kutanguliza vitu vya muhimu kote kwa mwanadamu, alafu ndio akamleta mwanadamu.
Start to human being, then he created human being.
Mwanadamu apitie shida isipokuwa
But
anatamani kupima upendo wa mwanadamu kwake.
you want to gauge the love of human being to him.
Upendo anatamani kuupima.
The love. He tried to test.
Ananipenda kwa sababu nambariki katika hiki na kile.
He loved me because I bless him for this and this.
Yeye Mungu hataki vitu vya kukopi.
God no likes to imitate.
Anataka vitu halisi.
God needs the real things.
Anataka ajue uko upande wake kweli au uko upande upi.
You are in his side or not.
Unampenda kweli au la.
You really love him or not.
Ndicho anachokitamani.
That is what God desires.
Hiko ndicho anachokitaka kutoka kwako.
God desires from you.
Amen.
Amen.
Mwambie mwenzako mbingu zinakupenda.
Tell your neighbor, heaven loves you.
Mwambie tena mbingu zinakupenda.
Tell your neighbor, heaven loves you.
Mgeukie nyuma yako mwambie mbingu zinakupenda.
Tell your neighbor, heaven loves you.
Mwambie tena mbingu zinakupenda.
Tell your neighbor, heaven loves you.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Rejoice Lord by your many Christ. Hallelujah, glory to the Lord. Woo!
Ni kukosa ufahamu sawa sawa.
Lacking the knowledge very right.
Pale ambapo utamwona Mungu yuko kimya,
The time when he is silent, he said to Maori,
ukaanza kunung'unika. Manung'uniko yaliwachelewesha wana wa Israeli.
the Israelites,
Wakati wa majaribu, jitamkie yaliyo mema,
time temptation declare things that good.
nena yaliyo mema, beba lugha za imani.
That is very good. Have a word of faith.
Hata ukiangalia
When you look,
kujaribiwa sio mara yako ya kwanza.
temptation is not the first time.
Kama uliweza kutoka kwenye majaribu mengine,
If you are out from those temptations, why don't you go away from this?
kwa nini usitoke katika hili? Napendeka kusemaga Mungu akikutoa kwenye jaribu,
I like when God takes you from the temptation.
chukua flame weka ukutani.
Take a frame and put on when you the second, the same you shift me from this.
Siku ukipita kwenye jaribu lingine, unamwambia Mungu, kama uliponivusha kwenye flame hili, univushe tena katika hili.
Cross me in this also.
Uwe na reference,
Have a reference.
uwe na kumbukumbu nzuri kwenye maisha yako.
Have a good reference in your life.
Hiyo itakupa stamina ya kuongea mabaya kwa ajili ya Mungu.
That make you stand to talk with those
Utakuwa una discipline, nidhamu ya kuongea.
you have discipline to talk before Lord.
Kama Mungu alinivusha pale, kwa sina sababu ya kulalamika.
If God crossed me that way, no reason to murmur.
So pia sababu nyingine, tumekuwa na vichwa vya kuku, wepesi kusahau mema na fadhili za Mungu kwenye maisha yetu.
No reason. We have the hen's head, easy to forget. Goodness of God.
Tumekuwa na vichwa vya kuku, wepesi kusahau,
We have the hand of the bird. We are very swift to, as the Israelites.
kama vile walivyo wana wa Israeli. Wamepita kwenye bahari ya Shamu,
They crossed the Red Sea
mbele wakawa wanakosa chakula, wakarudi wamnung'unikia tena Musa.
before they lacked food. They go and grew to Moses.
Walipopata chakula wakakosa maji, wakarudi wamnung'unikia tena Musa.
When they got food, they lacked water. They grew to Moses.
Amen.
Amen.
Wakamwambia, chakula hiki tumechoka.
He said, no, we are tired for this food.
Mwanzoni walikuwa wanalalamika hawana chakula, hawajapata chakula.
At the beginning they were murmuring. There was no food. Not get food.
Ila walipopata chakula wakasema tumechoka, kila siku mikate, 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 mikate.
They got food. They say, we are tired. Every day bread.
Mungu akawasikia, akawapa kwale, nyama, muwe mnakula nyama basi.
God heard and he gave them quail, man, and get meat.
Kwa wakawa wanakula mana na kwale, mana na kwale, mana na kwale,
They ate man and quail. The man and quail.
lakini bado wanaikumbuka Misri,
But still, they remember Egypt.
wanaikumbuka Misri.
They remember about Egypt.
Kwa Mungu akawatembeza miaka 40 kwa sababu ya kuitahiri mioyo yao ili wawe na nidhamu, wabadilishwe, nia zao zifanywe upya, mioyo yao imrudie Mungu.
God walked them 40 years to circumcise their heart, so to discipline their wish to be disciplined, their heart to be back to the Lord,
Miaka 40 ya matengenezo.
here to be reconciled.
Kwa hata wewe ukiwa na malalamishi mengi, Mungu atakuona kana kwamba bado hujabadilika.
If you have blames, God may see that you are not changing.
Atakupeleka umbali mrefu wa jaribu ili apate kukutengeneza vizuri.
He send along of your temptation so to create you very well.
Utatembea katika jaribu lako miaka mingi sana ili akutengeneze moyo wako, autairi moyo wako.
Many years in your temptation, build well your heart.
Siku utakaposema nimebadilika, sina lawama na wewe Mungu, ninakushukuru, asante kwa ulivyonipitisha, ndio mwanzo wa muujiza wako,
When you say, I'm changed, I can't blame you by God. The way you taught me, then your miracle comes. Hallelujah.
ndio mwanzo wa baraka zako, ndio mwanzo wa Mungu kukutokea kwenye maisha yako.
Your blessing may come. Into your life.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo njia pekee ya kumshawishi Mungu akurejee
Only way to restore God to you, To settle your mind.
Kutuliza ufahamu wako, kutuliza akili yako.
Settle your mind.
Amen.
Amen.
Acha kuwa busy na watu wanaokutia hofu na kukutishatisha.
Be busy with those who are Be busy with God.
Wewe kuwa busy na Mungu. Busy na Mungu.
Be busy with God.
Mchungaji ukasema huyu, mchungaji ukasema hivi, nabii ukasema hivi, ukasema hivi.
This may say this.
Yaani ndio unazidi kupotea.
You are going to be confused.
Utajikuta unazungusha ufahamu wako.
You may round your You may round your head.
Unazungusha kichwa chako. Alafu unaiacha pointi yako ya muhimu.
Then you leave the very important point.
Pointi yako ya muhimu unaiacha.
Your very important point, you leave it.
Na jaribu lilivyo, kama Mungu akifungua mlango, huwa anaseti mlango wake pia mapema kwa hilo jaribu.
The temple is, God opened the gate. Area for that gate.
Ni wewe kuto kutulia kwako ndio unashindwa kuona mlango wa kutoka.
It is you to settle down. You fail to see the gate to go out.
Siku kija ukairudia ile pointi, anafungua mageti utoke nje.
Then you only stop to the point. May open the gate and go out.
Anafungua mageti haya, pita.
May open the gate and go out.
Pita uende.
Go.
Wana wa Israeli walizunguka ule mlima wa Mungu miaka 40.
Israel around the 40 years.
Miaka 40 wanazunguka mlima tu.
40 years.
Miaka 40 wako wanazunguka mlima tu. Miaka 40.
40 years they round it.
Njia hawaioni.
They don't see the way.
Hawaioni njia iko wapi. Miaka 40 unazunguka pale pale.
40 years the same place.
Yaani kama miaka 40 unazunguka jengo tu.
Like in the 40 day you around this building.
Miaka 40 jengo tu.
40, until they get discipline.
Mpaka walipopata adabu. Vichwa vimekaa sawa.
They already they made.
Sasa mlango huu hapa.
They say the door is this way.
Piteni.
Go this way.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu ni mwema.
God is good.
Hebu watafute watu wawili watatu, mwambie wewe, tuliza kichwa chako wakati wa jaribu.
2 to 3, say you. Settle your mind.
Changamka, watafute watu wawili watatu.